Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna darasa zuri. Darasa la leo linasema hivi kwamba haya mambo mawili yazingatie sana maishani mwako, kwani yamebeba platform ya kufeli au platform ya kufanikiwa. Kuna watu wengi leo duniani, matokeo ya maisha yao yametokana na yale wanayoyafanya. Sasa kuna vitu unatakiwa uanze kuvijua, kuvielewa, kuvifanyia kazi kama unataka kuwa mtu mkuu, nyota na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Mithali 12 ule mstari wa 14, maandiko anasema hivi kwamba mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Lakini ukisoma Mithali 18:20-21 anakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Hiyo utaiona pia kwenye kitabu cha kile cha Mithali 6:10, 6:2. Sasa najaribu kukwambia hivi kwa sababu gani? Kuna mambo mawili haya yazingatie maishani mwako, kwani yana platform ya kukuinua, kukufanikisha, kukufanya nyota hapa duniani. Cha kwanza ni maneno, cha pili ni matendo. Maneno yako yanaweza yalete matunda au hasara, yanaweza yalete kifo au uzima. Ndio maana ukifuatilia neno dogo ambalo watu wengi wanaweza walitamke lije lichafue. Watu wanaolaani watoto wao, watu wanaowalaani wengine, wachawi wanavyolaani ni maneno. Kwa hiyo maneno yakiwa ya baraka yanaleta baraka, maneno yakiwa ya laana yanaleta laana. Lakini pia matendo, kila mwanadamu atapata malipo ya matendo yake. Ndio maana unachotakiwa kufanya hapa duniani ni kuhakikisha matendo yako yanakuwa chanya, sio hasi. Watu ambao leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika, wamekosa mwelekeo kwenye maisha ni wale watu ambao matendo ya maisha yao wao ni chuki, matendo ya maisha yao ni kulaani, matendo ya maisha yao ni udhalimu, matendo ya maisha yao ni dhambi, matendo ya maisha yao hayampi Mungu utukufu. Leo ukibadili matendo yako utabadili maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, zingatia haya mambo yawe sawa. Maneno yako yawe sahihi ya baraka na matendo yako yawe ni ya baraka. Ndipo utaweza kupata matokeo mazuri, kufanikiwa. Ndio maana kuna watu wengi na wanawaambia kwenye maisha, usisubiri watu wakutamkie baraka, tamka baraka. Usisubiri watu wakulazimishe kufanya matendo mema, anza kutenda matendo mema, kwa sababu ukiwa unafanya hivyo ni Mungu mwenyewe anaanza kufanya kazi ndani yako. Anza kuamka asubuhi, sema leo nimebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa, maadui zangu wamebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, majirani zangu wamebarikiwa. Bariki kila mtu. Watumishi wa Mungu wamebarikiwa, serikali imebarikiwa, wazazi wamebarikiwa, ndugu jamaa, marafiki wamebarikiwa, ukoo wangu umebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, cheo changu kimebarikiwa, bosi wangu amebarikiwa, au mfanyakazi wangu amebarikiwa. Bariki kila kitu, bariki mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, bariki anga na ardhi, bariki kila kitu. Unapotamka baraka, unafungulia milango ya neema, ushindi na kibali. Unapotamka maneno ya laana kwa watoto au kwako au kwa mtu yeyote, jua laana itakurudia, kwa sababu anayechimba shimo anatumbukia, au anayebiringisha jiwe, jiwe linamponda yeye. Na kila mmoja atakula matunda ya kinywa chake, na kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Si mimi naongea, bali ni maandiko matakatifu. Leo badilika rafiki yangu, umelaani vya kutosha, umewanenea maadui zako vya kutosha mabaya, lakini hakuna mabadiliko umepata. Leo anza kusamehe na kuachilia, anza kutamka baraka hata kwa wanaokulaani, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Soma kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 14 mpaka 15, utaona nguvu ya msamaha, Kwa maadui na watu wanaokuudhi. Lakini pia soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 44, utaona jinsi unavyotakiwa kuwabariki wanaokulaani, na hiyo ndo sheria ya Bwana. Lakini Mathayo 7:1 inataka usihukumu, kwa sababu ukiwahukumu wengine na wewe utahukumiwa. Leo badilika rafiki yangu, Mungu yuko upande wako, Yesu anakupenda. Amini tu na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta, na amini maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. We love you so much. God bless you. In Jesus name, amen. Shalom.